Tulienda break time, Waingereza Kirengesa inasema break time, yani mapumziko. Sasa tumekuja ghafla kama chafya, tunasema hivi, mada yetu hiyo sasa ya pili. Kama jamii tunaheshimu miili ya watu waliopoteza maisha, tukizingatia kuna watu jamii tofauti tofauti wana imani ya kukaa na mtu ambaye tayari ameshapoteza maisha, wanamuhifadhi, wanakaa naye hata siku 3 siku 4 mpaka mtu fulani atoke mkoani afike ndio tuzike.
Yeah.
Na mwingine anaweza akakaa hata wiki 2, watu wanakaa hivyo, na wengine anafariki leo leo hapo hapo biashara inakwisha. Sasa sisi kama jamii tuna mikakati gani juu ya mtu ambaye amepoteza maisha?
Mtu anapokufa, akisha kufa, kikao cha kwanza ni wanandugu wakutane, zipangwe taratibu za kumuhifadhi yule mtu. Sio yani ni kumuhifadhi, sio kupata hela. Kwamba ahifadhiwe. Sasa hizo taratibu za kuhifadhiwa zinakujaje? Ndio zinawekwa sasa zile taratibu za kwamba kuwasiliana ndugu wa mbali, ndugu wa, ili waweze kukutana, kuweza sasa kupata njia ya kuweza kumuhifadhi yule.
Ninavyojua mtu, kwa mfano sisi tunasema mtu anakaa siku 2, wiki hadi mwezi, wengine wanafanya biashara.
Kivipi biashara?
Na hiyo biashara tena wanasema kabisa wiki 2 hizi hela tunayolenga milioni 5 haijapatikana, tunasogeza tena. Basi watu wanapiga mziki, wanafanya nini na nini, wanachangisha watu, wanamwita mtu kama aliyoko Marekani. Zamani ile mitandao bado ilikuwa hafifu, ufanyaji kazi na nini, basi inabidi kiasi ufanye utaratibu, usije hela kwa ili alete hela yake mpaka itimie milioni 5 au milioni 10 waliodhamiria.
Kama sisi Waislamu tunachokifanya kwamba mtu akifa, mkihakikisha kwamba amekufa anatakiwa azikwe hospitali. Inasaidia nini? Inasaidia kwanza, inasaidia kumaliza ule msiba, kwa sababu ujue mtu asipozikwa hamwezi kuacha kulia, mnaendelea kulia. Lakini mtu anapoenda kuzikwa mnalia mara moja, yule mtu anakuwa nani, unaona? Na mnamsaidia ile kwenda kupumzika.
Sisi kwa mfano Wakristo tunasema tunaaga. Tuna sababu moja kwamba kuaga ni kuthibitisha kwamba huyu aliyefariki kila mmoja anashuhudia kwamba ndiye Bwana Mruge leo tunamwaga anaondoka. Akionekana sehemu nyingine kichochoroni.
Anatoka nduki.
Akionekana chochoroni.
Kwa hiyo hii ni mantiki nzuri tu kwamba kuthibitisha. Maana si akatokea mtu mwingine uongo Mbona mimi nimemwona sehemu fulani?
kwamba nimemwona ametaka.
Maana ukizikwa watu wachache nasema ndio maana nasema shuhuda yote kila mmoja tunaaga
Aya, tumekuelewa. Kuna utaratibu mwingine ambao umeibuka sasa hivi. Sijui ni teknolojia imekuwa ama sijui ni nini. Watu mtu anafariki hapa pap, wanaanza kutwanga picha pale pale, badala hata wafanye utaratibu mwingine wa kumtoa pale wampeleke sehemu. Wanapiga picha, wanatupiana kwenye mtandao, wanatupiana kwenye simu, kwenye WhatsApp, kwenye sijui, wengine wanaanika kabisa kwenye Instagram, sijui na Facebook. Sasa hii mnalizungumziaje mheshimiwa hapo pembeni kulia?
Mimi kwa upande wangu mimi nadhani tumeingia katika wakati mgumu niseme kwenye mambo ya yani kutumia mitandao ya kijamii kiukweli, kwa sababu haileti maana nzuri kwamba eti mtu aliyefariki ukamwanike mpaka umuone wapi huko Nigeria, sababu hii mitandao inaenda mbali.
Ile ni udhalilishaji, kwa sababu mtu anapokufa hamna mtu anakufa afa anaonekana good look au anaonekana vizuri. Lazima anaonekana, maiti ni maiti.
Yeah.
Unaona? Yaani ni maiti inatisha. Hata mtoto mdogo anakujua wewe baba yake, lakini siku utakufa akiona wewe tu pekee yake anaanza kukimbia chumbani.
Imefikia mahali watu kifo hatukiogopi tena. Yaani kifo tunaona ni kitu cha kawaida. Umeona?
Kwani sio kitu cha kawaida?
Zamani mimi nilipokuwa mdogo na watu zamani kifo kilikuwa kinaogopewa. Zamani majeneza walikuwa uyakuti ovyo ovyo yameanikwa, yani yanauzwa kama yani, ni nguo.
Manzese hapo. Kiana Manzese.
Au karanga. Mtu alikuwa akifa unaenda kwa fundi seremala, anakuja anachukua vipimo, jeneza linatengenezwa pale pale. Lakini leo hii watu kifo hawaogopi, majeneza unaona nenda Manzese, nenda Muhimbili.
Wewe unaona tatizo ni nini? Ama
Nini
Tatizo ni utandawazi. Haya mambo yote ni ya Ulaya.
Vile vile na uzalendo, upendo.
Hii ni Western culture ambao sisi wa Tanzania hasa Waswahili tuna tabia za kuigaiga. It is a Western culture. Angalia hata magari siku hizi zile coffin zile magari ya kubebea maiti yale. Zile hatukuwa nayo.
Si heshima ile, unaweka sehemu nzuri.
Si ndio salute.
Heshima, mtu akishaondoka, kama ulishindwa kumheshimu akiwa hai, utamheshimu mtu ambaye tena hana uhai, hajui kinachoendelea?
Sisemi kitu yoyote leo, kila siku nasema leo nafanya tu.
Mtu Mathai.
Vipi hali hiyo tena mwenzangu?
Niwache, niwache, niwache.
Nimekuletea zawadi. Gift paper.
Ni nini hiyo?
Gift paper hiyo zawadi.
Kumbe ni ugoro ingisuki. Ai. Uchina karibu na Japani. Oh. Matatizo ambayo yananikuta ndugu mtasangaji. Kuna ndugu yangu pale inaitwa Lemunyaki. Oh. Nikongwa gari pale mwarani ndugu yangu pale barabarani.
Ah! Wewe unasema hiyo hapo ajali hapo nani hapo barabarani hapo sheli hapo.
Ndio pale.
Kumbe yule mtu Mmasai naye ni ndugu yako.
Watu
Ah! Sasa wewe unashangaa watu kupiga picha. Ujue yule pale ile ajali ilivyotokea inaonekana alipiga breki kali ile gari. Kiasi kwamba yeye kamnyanyua kutoka kwenye kiti chake alichokaa ikamtoa kwenye kioo cha mbele cha dereva.
ndio.
Yaani
Unaona? Unaona pesa?
kavunja kioo cha mbele cha dereva katoka yeye shingo.
Ndio.
Sasa kabla hajafa mimi niliwahi kumuhoji pale, akasema ni uzembe wake kwamba alikuwa hajafunga mkanda.
Badala usaidie na wewe na uji.
Sasa mbona hiyo haishangazi? Worldwide sasa hivi mtu ukifa au kama umepata madhara makubwa ya majeruhi, kwanza watu wanaanza kuchukua picha.
Kamata, kamata ugoro yako.
Alafu vitu vingine baadaye ndio ile mambo mengine baadaye.
Kamata. Ngo.
Naomba mimi nichukue picha sasa hivi kabla hujafa ili nisipate shida baadaye.
Mrai, mrai. Wanaona vile nafunja mtu eh.
Usije ukafa baadaye hiyo nika Sasa mbona unakuwa hivyo Masai spirit?
Ngoja, ngoja. Nafunja simama.
Mimi nataka nichukue picha.
Simama nikufunje macho. Na wewe. Tabia ya kuleta wewe mnapiga picha mtu hapa kamate pale. Tunarudi sasa, mada yetu inaendelea, sio mnacheka. Katisha bwana wewe kwanza, tuendelee na mada, utapoteza bwana mwelekeo.
Lazima serikali ifanye kila njia, itambue elimu yake inayotoa kwa wananchi wake, kwa sababu tutazungumza mmoja mmoja, huwezi kumrekebisha mtu mmoja mmoja. Hii inatakiwa elimu itoke shule kuanzia nursery, primary, waiangalie sana. Unajua elimu za hizo za chini za foundation, serikali ndio haitanua. Kila siku watu wanazungumzia elimu ya vyuo vya juu. Elimu ya vyuo vya juu na viwanda. Elimu inatakiwa itolewe ni kwa wingi, ni ya primary.
Hii elimu unaizungumzia wewe, labda itoke kwa mfumo gani?
Aha, itoke kwa mfumo gani mheshimiwa? Hii inatakiwa ni mlete waziri wa elimu nimfahamishe. Asione aibu aje nimfahamishe. Nampeleka na nikimchukua mimi nataka nimpeleke Vikindu, chuo ambacho cha walimu kilichokuwa karibu. Akatizame hao walimu wanawaandaa kuja kuwafundisha hao wanafunzi ambao wanatakiwa waje kuwa na elimu. Wanaandaliwa kwenye mazingira magumu sana. Hivi unategemea huyu anaweza kuja kumfundisha mtoto ambaye anatakiwa afundishwe kwa mapenzi, kwa mapendo? Haiwezekani. Lazima elimu iandaliwe, itafutwe elimu, tuwe na staili yetu. Tafute elimu ya staili yetu ya kumshape up binadamu ambaye unaweza kuja tena ndo vizuri unaweza kuja kumtawala, unaweza kuja kuongea naye, unaweza kuja. Leo wanapata matatizo ya kutafuta majambazi, sijui albino, sijui nini, kwa sababu watu hawana elimu ya kibinadamu.
Wakuu wetu itikadi hizi kuu, dini hizi mbili, nafikiri wakae pamoja na kupeleka hoja au mswada serikalini ili kusudi nini, wizara yenye dhamana iweke sheria ya namna jinsi ya kudhibiti hii hali ili kuondokana na mila ambazo za watu zinazokuwa adapted hapa, ambayo sisi hatuwezi tena kujitawala. Matokeo yake tunatengeneza kizazi cha hovyo hovyo.
Cha ovyo ovyo.
Au labda hii, mi nafikiri mi nilivyoona mara ya kwanza kwanza watu wanatupatupa hizi picha mitandaoni za watu waliopoteza maisha, mi nikajua labda ni mazoezi watu wanafanya ya kuzoea kuona mwili wa mtu alioaga dunia ili kupoteza huzuni, uwe na uzoefu, kwa sababu zamani tulikuwa tukiona vile unaogopa kwanza, ulali unaota, hata ukitumwa dukani usiku uendi, unaogopa.
Utazoea kweli Masai kuona mwili wa mtu aliyeaga? Kweli, lakini
Lakini sasa hivi mtoto anaona ile kwenye mtandio, nani eti mtandio, kwenye mtandao anacheka tu, alafu unaona anatembea muda bila wasiwasi.
Naweza kusaidia hilo, maana sisi wakati tunakuwa zamani, ikipita jeneza watu wanakimbiza watoto, kimbia ndani, kwa sababu tusije tukazoea hizo hali ngumu. Unaona huo huzuni ambao, kwa sababu wakati wa mtoto ukiona vile lazima usiku unaweza kupata homa nini vitu kama hivyo.
kweli, yeah,
Sasa tizama ilivyokuwa hiyo impact ilivyokuwa kubwa, leo inachukuliwa kama kitu ambacho cha kawaida.
cha kawaida,
Tusizoe vitu hivyo ambavyo sio vya kawaida.
yeah.
Unajua elimu nyingi watu hawana ya uzalendo, upendo ule yani.
Serikali labda ingepiga marufuku huu uuzaji holela holela wa haya masanduku ya kuzikia kidogo, Ili iweze kuleta heshima kwa wale wanadamu wanaokufa.
Kila mtu anazungumza leo, nafikiri mniona wenyewe, lakini kuna kitu ambaye inaniumiza sana mpaka leo inadunda nje ya shuka. Nikisikilia jamaa pale nipata ajali pale juzi juzi tu hapa na bajaji inigonga mwembe, bajaji ni mbana hivi huku nyuma kwenye bajaji niandika niacheni na maisha yangu. Kila mtu akitazama enapita enapita enapita, lakini kibaya zaidi kuna mingine ilikuwa bado wanasimama na simu yao wanapiga picha wanatupa kwenye WhatsApp. Kwa nini msimsaidie kumtoa pale? Mnampiga tu picha mtu enekufa mnatupa kwenye WhatsApp. Hii kitu inanikasirisha sana. Mwache bwana hiyo tabia. Sisi tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook pamoja na YouTube.
Yeah.
Kwa wale ambao mnataka kutupata kwenye Facebook unaandika Minibuzz Tanzania unatupata. Na kwa wale ambao mnataka kutupata kwenye YouTube kutazama kipindi yetu unaandika Minibuzz Tanzania unatazama bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.